Kwa situation zako. That is your problem. In the first place, guys, I do not even believe in uganga. Guys, unaenda kuroga mtu, unaenda kuroga mtu alafu ina backfire. Hakuna kitu kama uganga, wanakula pesa zako. Mganga mgani anakuitisha pesa? Ati pesa zangu, ati nini nikufanyie hivi? Pesa zangu nikufanyie hivi. Mganga mgani? Wewe tafadhali, mimi tuachane. Mimi mambo ya uganga mimi sitaki hapa. Mtu asiniletee stori za uganga. Mimi sizijui. Kama mnaenda kuroga watu wakuja wa gift, that is none of my business. You continue doing that. Mimi I just come here to have fun. I have fun. Ikikuwa poa ni sawa, ikikataa ni sawa. Inshallah. Yeah, ati let's help Mzee Jackson. Kama nilisikia Bosskhan akiniita mpasuka macho. Wewe Bosskhan umejipaka mkorogo unakaa kama turmeric. Unakaa kama turmeric wewe Bosskhan. Nilikusikia ukiniita jicho pasua. By the way Bosskhan, mimi na wewe sijui tunaulizananga nini mimi na wewe. Bosskhan. Sasa ulikuwa unanichambia nini? Ulinichambia nini sasa hiyo siku? Mimi nilikuuliza swali yoyote. Wewe si ulileta chai ya Anabenta. Mimi Captain Samira akajileta hapa, akasema anataka kujitetea. Mimi sikukwambia ulete chai ya Anabenta yenye nini. Ulikuwa unanichambia nini? Kwanza alinichamba. Alinichamba akaniita mpasuka macho. Bosskhan, nitakucharaza. Koma. Ya, sema arise.
Hi Mwiti.
Hello, niko salama.
Niko poa, nilikuwa tu nakusalimia.
Peleka salamu kwa Radio Jambo. Una bwana hata umpikie sapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Try to drag my name. Nimesikia Cindy akinitajataja kwa stori zake za uganga. Hiyo shetani ishindwe katika jina la Yesu. Kama mtu anajua, anajipeleka, anainua mkundu yake, anajipeleka mpaka Mombasa, anaenda kwa mganga yake. Mimi naendanga wapi? Mimi na believe in the Almighty God, the Lord that divided the Red Sea. Mimi shikaraba ye shikaraba, hata msianze nianze kuomba Mungu Baba. Mungu Baba, msianze nianze kuomba Holy Spirit sasa ashteremke. Lord Almighty, msianze kufanya nianze kuomba Mo Yesu Kristo sai ateremke. Mimi mtu akishikwa, ukishikwa, ukifanya ushirikina yako, stop dragging me. Usini kwa situation zako. That is your problem. In the first place, guys, I do not even believe in uganga. Guys, unaenda kuroga mtu, unaenda kuroga mtu alafu ina backfire. Hakuna kitu kama uganga, wanakula pesa zako. Mganga mgani anakuitisha pesa? Ati pesa zangu, ati nini nikufanyie hivi? Pesa zangu nikufanyie hivi. Mganga mgani? Wewe tafadhali, mimi tuachane. Mimi mambo ya uganga mimi sitaki hapa. Mtu asiniletee stori za uganga. Mimi sizijui. Kama mnaenda kuroga watu wakuja wa gift, that is none of my business. You continue doing that. Mimi I just come here to have fun. I have fun. Ikikuwa poa ni sawa, ikikataa ni sawa. Inshallah. Yeah, ati let's help Mzee Jackson. Wewe Mzee Jackson ni nani? Mzee Jackson ni nani? Mwiti, yellow looks good on you. Yeah, it is a Louis Vuitton actually. This one was bought from New York. Na ujaribu kusema ni fake ukule block kwa sababu sipendi ujinga. Unasikia, this one was bought in the US. It is a Louis Vuitton. Unaona imeandikwa Louis Vuitton. Louis Vuitton. Hii imevaliwa na kina Rihanna. Inavaliwa na kina Rihanna na kina Kanye West. Yeah, hii niliimportiwa from America na Opulent Queen. Opulent Queen alileta from nini, it's very original. Yeah. So tafadhali msinipate ati alafu mnirarulie kwa barabara nikiwaambia ni original. Hii it is around $2,000 USD. I'm not talking about Kenyan shillings. 2000 USD. Ndio hii Louis Vuitton imenunuliwa.
Please, I no, not simaanishi not Kenyan shillings ni fake. Nipe dakika moja Gasia. Ilinunuliwa Isili. Nipe dakika moja umboa hii takataka hii. Ilinunuliwa Isili, ni wewe ulininunulia. Bloody idiot. Story ni yako ama ni yangu? Story ni yako ama ni yangu? Hii story napeana hapa ni yako ama ni yangu? Nikikwambia imenunuliwa kutoka Amerika ni yangu. Hiyo story ingine peleka kwa nini kwa nini kwa hivyo. Hi Tufa, Tufa was good. Yeah. So niambieni, kesho ni game ya Legit, my very good Legit. Anacheza na Cheryl na siwezi enda kwa Cheryl. Mjue mimi naenda kwa Legit. Kesho ni game ya Legit na Cheryl. Na mwende mwambie tu Cheryl mapema mapema, mimi asinitafute. Juu mimi niko kwa Legit. Legit is my man's. Legit is my man's. Mimi niache Legit niende kwa Cheryl. Ambie tu Cheryl atafute Mlamoa. Pole pole tu mapema mapema. Atafuta kila Mlamoa ndo ataenda kumsupport. Juu mimi sioni nikienda huko. Yeah, kesho ni bash ya Cheryl na babes wangu Mlamoa. Na babes wangu Legit. Sawa. Yeah, so kesho tunaenda kwa Legit up lema zama mimi sitaki kushuku nini tena. Sitaki kusumbuka tena, sitaki kusumbuliwa tena. Na niwaulize, kwani Anabeta alitoka TikTok? Kwani Anabeta ametoka TikTok? Hey, hey. Woo! Na hii TikTok si itakuja kuua watu na stress. Anabeta alitoka TikTok kwani sijamuona TikTok. Si alikuwa amesema sipumziki, amepumzishwa by fire by force. Amepumzishwa by fire by force. Si alikuwa tunamwambia pumzika hata mwezi ishe. Pumzika mwezi ishe. Tunaona kama sisi ni wazimu. Hi ambulance. Anaona kama sisi ni wazimu. Tunamwambia pumzika mwezi ishe, wacha kurukaruka. Anaona tunaridi. Si amepumzishwa by fire by force. Sasa hiyo mmuoni TikTok. Yeah, nataka kusaidia watu 10 kazi. Kasaidia watu wa kwenyu mbwa hii. Wewe takataka toka andika na capital letter. Sisi ni wajanja. Sidhani unaweza tuibie hii Januari. Sweetie, huwezi tuibie hii Januari. Hata ukiandika na capital letter ushout. Takataka hii. Kasaidie watu wa huko kwenyu kwanza na hizo kazi. Alafu kuja utuletee. Ya peleka watu wenyu, ukimaliza kupeleka sister yako na cousins zako, kuja utusaidie sisi watu 10. Bloody idiot. Wadhani sisi tumezaliwa jana. Hiyo kapele hiyo kadanganya wa Tanzania, sisi wa Kenya tumeshadidi. Kadanganya kwa platform za wa Tanzania huko na wa Uganda, hao hawajachanuka. Tu you are in TikTok Kenya wewe. We already know that tactic ya lipa kwanza. Ati lipa kidogo kwanza alafu nikutafutia alafu ndio upotee na pesa zetu. Hi LM. LM karibu nikufute kazi. LM karibu nikufute kazi. Yaani LM, yaani umepotea karibu miezi 3 LM. Sijakuona like miezi 3. Nikisema moderator block, moderator nini? Sikuoni. LM umepotelea wapi my love? Umepotelea wapi ama ulioa? Ulipotelea wapi ama ulioa? Help mzee ati yeyu. Wewe, I help mzee ati yeyu. Mzee ati yeyu ni nani? Guys, na huyu mzee Jackson na guys nashindaga nikiambiwa ni nani huyo? Ya, tutamsaidia. Ya, wachana na LM. LM, kwani ulioa LM? Koma wewe viewer. Viewer, unajua LM? LM kwani ulioa? Jackson Ateyo. Guys, sijui ni nani. I don't know who that is. Yeah, sijui ni nani but yeah, but ndamtafuta. Ndamtafuta. Yeah, niache bwana yangu, niko salama salmini. Niko salama salmini. Zamani kutafuta guys, sitaki stories za huyo. Sitaki stories za Zama guys. Guys, please leave Zama out of nini guys. Sitaki stories za Zama. No, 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 no. Guys, I'm not doing that again. I'm not doing that again. Hi Bobeldi was good. Yeah, guys, basi hata mni at me the host. Sim ni at me the host basi ni mwaka mpya. Happy New Year guys. Ni at me any the host. Yeah, kai na nimezeeka na nimekunjana guy. Na nimekunjana aje? Huh? Kai nakaa kama ngozi ya makende.
Mnajipakanga nini? Hebu mmoja wenu akuja niambie venye vitu mnajipakanga. No, for real nimekunjana for real. Na nimekunjana nakaa kama didi sija didi. Sija yeah. Na kwani nimezeeka aje? Sikuwa najua nimezeeka hivi. Mnajipakanga nini mnakaa fiti? Mnajipakanga, what do you apply on your faces? Mnakaa fiti. Yeah, hi Unspoken.
Hi Mwiti, how are you, bro?
I am doing fantastic.
Yeah, it's been a while. I haven't had a chance to thank you for whatever you did the other time.
Oh, okay, yeah. Okay, you are welcome.
You good though?
Yeah, I'm doing fantastic. Niko buheri wa afya.
Happy New Year to you.
Yeah, happy new year and all the best.
Ah, thank you, man.
Okay. Yeah. Yeah. Paka mkorogo. Nipake mkorogo nikae kama Bosskhan. Nipake mkorogo nikae kama Bosskhan. Kwanza Bosskhan alinichamba. Bosskhan alinichamba. Nilisikia Bosskhan akiniita mpasuka macho. Wewe Bosskhan umejipaka mkorogo unakaa kama turmeric. Unakaa kama turmeric wewe Bosskhan. Nilikusikia ukiniita jicho pasua. By the way Bosskhan, mimi na wewe sijui tunaulizananga nini mimi na wewe. Bosskhan. Sasa ulikuwa unanichambia nini? Ulinichambia nini sasa hiyo siku? Mimi nilikuuliza swali yoyote. Wewe si ulileta chai ya Anabenta. Mimi Captain Samir akajileta hapa, akasema anataka kujitetea. Mimi sikukwambia ulete chai ya Anabenta yenye dadidi. Ulikuwa unanichambia nini? Kwanza alinichamba. Eh? Alinichamba akaniita mpasuka macho. Bosskhan, nitakucharaza. Koma. Ya, sema arise.
Hi Mwiti.
Hello, niko salama.
Niko poa, nilikuwa tu nakusalimia.
Peleka salamu kwa Radio Jambo. Una bwana hata umpikie sapa. Si utafute hata bwana umpikie sapa. Uko very idle wewe mwanamke, wewe msichana. Unakuja kusalimia na salimia, unasalimia wanaume ukipachikwa mimba. Oh, my man left me. Aliniacha na mimba. Oh, ninunulie mkate Mwiti. Aliniacha na mimba akatoroka. Aliniona niko na mimba akatoroka. Yeah, si hivyo ndo mnaanzaga. Mnacheka cheka na wanaume, unakuja kusalimia wanaume hata ujui. Ukipachikwa mimba unaanza kukua single mother. Unaanza kusema woi, woi aliniacha. Yeah. Okay, wewe umeambiwa sina redio kwangu takataka ya mwanaume. Ama ni juu unaonyesha kifua mbwa hii. Umeambiwa nikitaka kusikiza redio umeambiwa singefungua sahi. Okay, Siri. Hi Siri. Kwanza hebu unaiongelesha, acha hiyo yako inaingia Kameme FM. Hiyo yako ni Kameme FM. Unasikia wewe kijana?
Hi Mwiti.
Wacha usikie yangu naiitanga. Hi Siri.
Hi Mwiti.
Ya sema, ongea haraka haraka.
Hi.
Unasemaje? Ya niko salama.
Ilikuwa salama.
Hi Chebo, what's good? Okay, peleka salamu huko leo kifua yako wazi. Dalidi. Tabu umekuja kutu nini kutu attract. Leo kifua yako, kifua inakaa ni kama mko na matiti. Na wewe ni mwanaume, umeenda gym kwanza.
Hi Mwiti.
Hi Dimples, sema. Dimples umekaa hapa sana, sema. Umetuma uniarestiwe, si ndio? Asema.
Mwiti,
Yeah, sema.
Niko na mimba ingine.
Okay, penye ulitoa mimi sikukua. Za kazalia huko penye ulikulilili. Penye ulikuwa ukipata uliniambia. Niko na mimba ingine. Penye ulipatia uliniambia Mutina kupata mimba huku niambia. Tafadhali kana hiyo mimba yako ukivyo utafuta kutoa kama Cindy vidasikia ametoa ingine ama sijui amefanya nini kama ama sijui ilitoka mimi sijui. Wewe vijua vile utafanya. Hi DM sema. DM sema. DM sema.
Hi Mwiti.
Salama. Suonge. Ala. Dem suonge.
Nime.
Peleka huko kama una net peleka huko. Sema watch Truth Dog. Ni Truth Dog hapa ni watch trending. Sema watch trending.
Oh, mi nilikuwa nimekuja kuconfirm vile ulikuwa umeambia nani Cindy.
Nilikuwa nimemwambiaje?
Ulikuwa umeambia Cindy nyota yake inabebwa na akina Nyako ile time yenye.
Okay, nipe dakika moja umbuai. Mwanaume uko na mshene, hata una kazi ya kufanya umbuai. Wanaume wenzako wanaiba mashamba huko. Unakuja hapa kazi yako ni kufuata mishene. See your life. Nyako uliambia Nyako ikaambia Cindy. Your fellow men wako na mabibi zao sasa hivi wamelaliwa kwa kifua. Wewe uko hapa ati niliambia Cindy. Nyota ya Cindy inakuhusu nini bloody fucking? Teremka huko chini guok. Ya Wafula sema. Wafula sema. Ama umekuja kuonyesha uko na muscles. Umetoka ushago, umetoka Bungoma. Wafula ndio umetoka Bungoma. Waluya wote ni kama wako hii Nairobi. Yaani hii Nairobi ilikuwa empty. Yaani Waluya mumejaa Nairobi. Mumejaa hii Nairobi Waluya. Nakwambia mlienda Bungoma 21st, 25th. Nairobi ilikuwa empty, hata kwa barabara huwezi pata hata mtu mmoja. Yo. Yeah. Wewe, my love sema. Sema wewe my love.
Ai Mwiti.
Poa sana.
Lakini Mwiti nilikuwa naomba tu hata unibaie unga moja nipikie watoi yake.
Ah, penye ulikuwa umemaliza kurombosea wanaume huko kwa nini? Kwa December. Ukuje Mwiti kununulia unga nijikute. Bloody idiot. Uza hiyo simu yenye unatumia hapo ya network ununue unga. Bloody foko dhari. Ulikuwa unarombosea rombosea wanaume December. Ukisema tuko sherehe bila chaja, tuko sherehe bila bubu.
Wewe tulia, tulia.
Mimi nilikuwa wewe mbwa hii. Uza hiyo simu uko nayo ukanini ukanunue nayo unga. Haya sema King of Flash.
Niaje my love.
Ati wewe uko na akili timamu, who's your love? Are you male or female? Hebu fungua kamera. Are you male or female?
We,
Hebu fungua kamera.
I'm both.
Hebu open your camera. Hebu fungua kamera. I've never seen both. Acha ni expand. Fungua kamera nikuone.
Niko kwa giza bana.
Fungua stima nikuone.
Tulia basi.
Yeah. Hebu cha tuone mwenye anatuita our love. Aka nika special. Aka yuko normal aka. Wajipeleke Mathare. Nika special lako ni kama kako sawa akili. Jipeleke Mathare. Unajua watoto wa siku hizi Gen Z, sidhani kama wako na akili timamu. Ya nika special kahurumieni yake, acha tukaache. Ya Triza sema. Triza sema.
Mwiti,
Ya sema, ulikuwa sema aje?
unifollow.
Ya alafu nikisha kufollow kuna content gani?
Kuna content mingi sana.
Content gani uko nayo na kuona uko na 200 2000 follow. Ya uko na content gani kabla nikufollow? Ama nyinyi wenye mnazungusha matako kwa malive. Nikufollow nikuje kuona ukizungusha matako kwa malive. Kwa hizo live zako. Nione ukizungusha zungusha matako guok. Teremka huko chini. Ya Anonymous Drip asema.
Mwiti, mimi nimepanda hapa juu, nipe hiyo macho yako please.
Macho gani?
I want the hiyo macho hiyo iko hiyo side nyingine.
Ya uipeleke wapi?
Nataka niiweke kwa mkundu yako.
Saa zingine mi unajua kama umevuta bangi si ukae mbali na mimi jabedi. Sasa because hiyo ni nini unasema sasa unacheka. Guok. Thank you viewer, thank you viewer, thank you viewer. Thank you. Aki viewer. Thank you so much viewer. Thank you. Thank you so much viewer. Mi guys, kama mtu amevuta bangi si ukunywe maji na maziwa. Si ukunywe maziwa yake, wache kuleta wazimu yako kwa live stream surely. Sasa what is that honestly? Yeah, Waidha akasema.
Mwiti mambo.
Poa sana.
Ai, siwaambie watu wanifollow hata nifikishe 10K.
Uko na content gani?
Content yenye nafanya ni saizi tuko na zinaitwa aje?
Nini hizo?
Hizi content za akina Pichege.
Pichege ni nani? Pichege ya unaimba, una dance, unafanya kazi, unafanya nini?
Naimba.
Okay, hebu tuimbie. Moja tusikie.
Wimbo moja.
Tukufollow.
Ah, saizi sina gitaa saizi.
Okay, si uimbe a cappella.
Kapela gani? Sasa naimba za Kikuyu.
Si uimbe moja ya kapela ya Kikuyu.
Ah, wewe waambie tu wanifollow. Hata niona.
Okay, acha pia mimi nimekufollow. Ni sawa basi, tutakuja kuangalia.
Haya, asante.
Haya, karibu. Ya, Edu sema.
Vipi Mwiti?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Alafu si waambie watu wako ni follow man.
Wewe peleka huko, mmekujia hapa followers mbwa hizi. Kata Yesu alikuwa na followers 12, tosheka na kwenye uko nao. Kama huwezi fanya content ukuwe regular content creator, wepeleka huko followers, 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 followers kila mahali. Yesu alikuwa na 12 followers na mmoja akamubetray. Wewe unataka kukuwa na 600,000 uende nao wapi? Wangapi watakubetray? If Jesus had 12 followers and one betrayed him, imagine you having 600K followers. Wangapi watakubetray? Ubwai. Kana hao wenye uko nao. Acha kushinda kusema followers, followers unawapeleka wapi? Okay, thrift sema.
Niaje Mwiti?
Poa sana.
Mimi najua uvangi thrift but unaweza ambia watu wako nifuate wanunue nitoke block.
Nami kwambia sivangi thrift. Juini, hizi ni Louis Vuitton.
Sio sina umesema imetoka majuu.
Hii imetoka majuu. Hii ni Louis Vuitton ama thrift ni nini?
Si ndio sasa nasema
What is the meaning of thrift?
aya. Wanifuate basi wakujia chukue mathrift nitoke block.
Okay, so thrift unauza nguo gani?
Za madem though, ma two piece na mabodycon.
Hebu tuzione.
Ziko tu hapo kwa page yangu.
Okay, kwa hivyo ziko kwa nyumba yako?
Ah, ziko kwa page, ziko kwa nyumba. Hapana, ziko kwa nini shop.
Okay, so ziko kwa page yako, tukuje tuziangalie kwa page yako. Teremka huko chini mwizi wewe. Mwingine nilimnunulia nguo mpaka sasa haijakuwa delivered. Arnold, kama uko hapa, nilikununulia nguo kwa hizo sijui thrift ukiuza TikTok. Mpaka sasa huja deliver Arnold. Arnold, nakwambia biashara yako nitaimaliza. Wacha nikwambie, wacha nikupate live stream leo. Mbwai. Najua unanisikizanga wewe Arnold, life with Arnold. Nimekupea last warning, nimekwambia bring my clothes. Zenye nilinunua kwa hiyo thrift yako, nilinunua 900 bob. Yeah. Yeah, okay, Queen sema.
Sasa Mwiti,
Poa sana.
una umemea ndevu.
Ya, ulikuwa unataka nime nyasi. Ama ulikuwa unataka vitu kwa hivi, peleka kwa mjini takataka hii. Ulikuwa unataka nime nyasi. Huo. Ya, Mato sema.
Rada uko poa.
Ya, niambie.
Ni salamu tu. Marada.
Hauna uko na bibi?
Eh.
Okay, sumshike shike matiti wache kuja kusalimia wanaume.
Si ndio wewe, si ndio.
Takataka hii. Mshike matiti wacha kuja kusalimia salimia wanaume wenzako kwa ba live stream. Unazunguka live zote ukiwasalimia wanaume. Ya, halo sema.
Hai, sasa
Poa sana.
nauliza kuhana atia no ndumire cia cabbage mani.
Excuse me, mimi ni Bontown, sielewi mother tongue. Mimi ni Bontao.
Unaweza nitumia zaka.
Oya, ukiwa Disemba ukikula carrot na machafasi, ukipika shafashi na makabiji.
Okay, nakuuliza.
Mimi nilikuwa wewe nikununulie nini? Teremka huko chini guok. Si Disemba ulikuwa unapika mashafashi na makafishi. Mimi I was not there. I was not there. Wewe unasikia? Sasa hii Januari imefika nikununulie. Wewe uza simu ununue. Hebu niache wewe. Ya Simon, hi.
Hi.
Ya niambie.
Mwiti nakutaka.
Are you male or female, Simon? Ama nani anaongea? Simon, are you male or female? Are you talking or not? Simon Kitoti, Simon Kitoti. Ama umekuja kunionyesha uko na sura refu kama paipai. Sura long sleeve. Guok, teremka huko chini. Kama una nini ya kufanya, bloody idiot. Umekuja fashion show.
Huwezi ongea, tuma request kama huwezi ongea kwa nini? Au umekuja tukuone lali foko dhario.
Usikie, nimeniambia nipandishe nitusi.
Ya nikasema
Mambo Mwiti.
poa sana.
Acha nisikie basi.
Natafuta bwana.
Okay, enda Tinder. Umekuja hapa umeambiwa hapa ni Tinder mabwana ama ni kuna wako alikuwa amejificha hapa. Mkundui. Haya Philo sema.
Mambo.
Poa sana.
Yes, leo kutanyesha haki.
Ya utanyeshea nini?
Mfua haki juu niko hapo. Mi sitaki follower lakini msalimia.
Mvua ya kwenda wapi? Ati?
Eh, juu niko hapo nimeongea leo. Juu mi ni follower wako at least leo nimekusalimia.
Okay, sawa maliza kuongea. Jiambie unasema waya sema basi umenisalimia basi.
Mi niko poa, nilikuwa nataka kusalimia tu.
Ah, ukataka kunisalimia basi Ah, teremka please madam.
Ah, sina maneno tu sasa.
Ah. Sasa mvua nini juu umeniongelesha, inajesha juu umeniongelesha. Unajua saa zingine mnaweza chocha mtu. Mnaweza chocha mtu ati mvua itanyesha kwa sababu ameniongelesha. Nini usumbo wa kale? Nini usumbo wa kale lakini? Ati mvua itanyesha juu ameniongelesha jameni. Juu ameniongelesha, simu kwake serious saa zingine. Si mnaweza kunini? Ya Cherop sema.
Hi Mwiti.
Halo Cherop.
Sasa
Niko salama.
mimi niko fiti, nilikuwa nakusalimia.
Okay, peleka salamu Radio Jambo. Utanifikishia huko Radio Jambo Guok. Haya Dangote sema.
Mwiti sasa.
Poa sana.
Like my video, comment on my video. Like my video, comment on my video. Guys, do you know hapa TikTok mtu atakuja aombwe kafara na atakuja kutoa mtu. Msicheke. Msicheke. Maana uadui yenye iko hapa TikTok ni ya kuuana. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Na wewe mwanamke uko hapo hujajitembelea, hujajichanja chanja, hujajikinga, ndio unapatanga unauliwa. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. I'm telling you. Mimi najitembelea kama Gigidola. Mimi shetani kubwa, mimi ibilisi, mimi mtoto wa Kiganda. Mtoto wa Kiganda, wachilia ati sijui Mkikuyu Mganda. Mganda ule mwenyewe ule. Kabla unifikie shoga yangu, utashikuwa umeshangaa. Sasa naomba nilete simu yangu na mimi pia niwape evidence. Amal amesema, I'm not sure. Thank you. Amal amesema eti Cindy alimwambia ati anataka ashughulikie Bosskhan. Kushughulikia Bosskhan haje. Mmesikia mahali, unajua hii ya kusema ati Cindy amesema anataka ashughulikie Bosskhan na mimi sijasikia, siwezi ingilia. Juu inaweza kuwa huenda wanataka Bosskhan apigane vita na Cindy. Mimi ni mtu napenda ukweli, sipendi uongo kabisa. Sijaisikia Cindy amesema na mdomo wake. Kuna mahali mmesikia Cindy akisema ati anataka kudeal na Bosskhan? Mumesikia? Mimi nitaongelea kenye nimesikia. Mumesikia? Mumesikia? Cindy akisema ati Amal nataka ni deal na Bosskhan. Alisema iko wapi? Juu nataka niende nisikie ndio nianze kutoa judgment. Guys, Cindy alikuwa na nyota yake. Cindy nyota yake ilikuwa nzuri. Huyo Nyako mnamuona nyota yake ilikuwa nzuri. Lakini hapa TikTok kuna kitu inaitwa wivu. Sasa nikiwaambia Auntie Mwakio nyota yake imeng'ara, Auntie Mwakio anafanya vizuri, mtakuja kusema eti ameiba ama amefanya nini. God time is the best, God time is right. Mimi nawaambia, having followers or viewers does not mean ati nyota yako imeng'ara. Nyota inakuwa imeng'ara kwa sababu watu wanakupenda, wanakusupport, wanakudhamini.
Watu wengi mnaendanga kwa waganga kuharibu nyota zenyu. Waganga uwaga wanaiba nyota za watu. I swear to God. Mganga anaenda na kupea cinnamon. Mganga anaenda na kuambia tumia karafuu. Wanachukua hizo vitu, wanajua ukizitumia zitakuosha cleansing. Guys, andikeni hapo cleansing. Guys, andikeni hapo. Yaani hivi nyinyi. Nyinyi. Nishawapigiaga hapa story. Rafiki yangu mmoja akatoka akaenda kwa mganga, amelelewa kwa maisha ya umaskini. Nina video pale. Guys, kama mnitapina mnishare the live na amreposti live yangu, amnifollow, amnitumia hatimi, mbona niongee na nyinyi? Mimi ni wa nini? Mimi si wa maana kwenyu. Kunitumia hatimi hamwezi, kunifollow hamwezi, eh? Hata kunisherea live hamwezi. Kwa nini? Why? Watu 298, watu 300, hata kunishelea the live hamwezi. Mimi hata siko hapa kutusi Cindy, but niko hapa kuambia ukweli. Rafiki yangu alilelewa kwa maisha umaskini, akasema wazazi wake wameishi kwa maisha umaskini, akataka kwenda kufanya kitu ili familia yake nao wafurahi. Rafiki yangu akapata rafiki akamtoa moja kwa moja mpaka kwa mganga. Alienda akapewa tu kamiti kidogo hivi. Alienda na kuku kiti ya kwanza. Alienda na, guys, tapuni niwapee story. Alienda na kuku mara ya kwanza akapata pesa. Akaenda mara ya pili wakamwambia tunataka ng'ombe, tunataka nini? Mbuzi. Akapeleka mbuzi. Akakuwa anapata pesa. Akaenda mara ya tatu akamwambia tunataka damu, mbuzi ya miguu mbili. Guys, remember, mbuzi ya miguu mbili ni mtu. Pesa za haraka hizo. Shogangu akaambiwa, mimi wazazi wangu wameishi na shida, mimi nimekuja kufanya hizi zote ndio akue vizuri, nitafanya aje? Ule kijana mtu akienda kwake anaambia mtu msiokote hii pesa, nishawaambia. Amegonjeka, wanatafuta madawa, wamempeleka kwa hospitali na hospitali, anajua mwenyewe nini inamuuma, anangojea kukufa. Msiende mkafanya vitu zenye mtakuja kuregret baadaye. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Thank you so much guys. Hebu mnitapie live na mrepost. Usiende kufanya kitu yenye itakuja kukulisha baadaye. Mimi ni wakati nilikuanga Mombasa guys, wacheni niwaambie, tap tap and share the live. Mimi sijakuja kuongelea mtu kwa ubaya. Tusi divert mambo yenye kina The Don King, Kolo, Nyako na watu wengine walikuwa wanaongelea Bosskhan, msidivert ikuje kuwa ya Cindy na nani anaitwa nani, Amal. I want you guys to listen to me very careful. Mtakuja kufanya vitu ambayo itawakosti. Amal amesema Cindy atamtafuta. Amal anadai Cindy 37,000. Kuna voice note zenye Cindy mwenyewe amebook flight kuenda. Cindy anasema aliambia Amal kwamba anataka baba ya mtoto wake ndiye amrudie. Cindy, ulisema baba ya mtoto wako hana pesa, umekuwa ukihangaika. So sasa hivi unatakaje bwana, unaenda kuroga baba ya mtoto wako akurudie? Uko na right baba? Yani hapa hizo 40Ks, yani hapa watu hiyo 40Ks haitatoka kwa mfuko ya Cindy, inaenda kutoka kwa mfuko ya gifters. And let me tell you guys, Kuna watu wanatuma gift wakiwa wanapenda kwa roho zao, na kuna watu wanatuma gift wamerogwa, si ya ukweli. And I don't have right to judge anybody. Kila mtu ako na riziki yake hapa TikTok. But guys, be careful with yourself. 'Cause hapa ni pabaya hapa. Ndio unaona mimi nataka kwenda Facebook, niwawachie TikTok. Mimi nilikuwa naishi Mombasa long time ago. Tulikuwa tunatafutanga wazungu, vitu kama hivyo. I had one of my friend. Hiyo story Stella niliwapeanga iko kwa YouTube yangu, Safiri na Gigidola. Rafiki yangu ameoleka na tajiri lakini hawezi kuzaa. Hawezi pata mimba. Na huyu ni msichana amewahi kupata mimba na ikatoka. Lakini tulienda panda tukutuku mpaka sijui Watamu. Tukatoka Watamu tukaenda Lamu, tunafuata mganga. Mganga akatuambia tunywe hapa na hapa na hapa. Kufika huko shoga yetu ndiye ametupeleka. Rafiki yangu alinyoa, mimi nikamwambia dadangu, hii story tunaambiwa tunywe manyoa hapa kwa kasusu hapa, tunywe hapa na hapa. Mimi alafu pale kuna mlima ya suruali ya wanawake, mlima. Stella, hii story niliwaambianga. Guys, naomba mnitapie mshare the live. Tap and share the live, guys. I don't want to remind you. Tap and share the live tafadhali. Guys, tap and share the live. Kama hujani follow, ni follow. Kama huja like video zangu, go and like my video. Go and like my video, comment on my video, make sure umeni follow. Guys, tap and share the live. Tap and, guys, you guys, you're not tapping, you're not sharing, you're not following me. Send heart me. Hata mnaweza nitumia viroses hapo. Sijeka money gun. Mnaweza nitumia hi Gigi hi. Guys, let me come back to Stella niliwaambia hii story. Vile nilikuwa nimeenda kwa village yetu. Nilikutana rafiki yangu ameoleka, rafiki yangu ameoleka kwa ndoa hizi. Wanaume wanataka watoto na ana hawezi peana mtoto, hawezi zaa. Guys, you should be careful. Mambo poa. Guys, inafaa mkuwe careful. Tulifika pale, hiyo ni Mombasa, story ya Mombasa na wapa. Tumetoka Malindi, tumeenda Lamu, sijui kama mnajua mahali inaitwa Lamu. Tulifika kwa babu. Babu akatuambia tunafaa tunyoe hapa, tunyoe hapa, tunyoe huku na huku, tuweke kwa karatasi tumpelekee. Kufika pale masuruali ni mlima. Ina maana ule mzee ana makastoma wengi. Ukiogea kwa hiyo maji, hiyo suruali unaiacha hapo, hauvai tena. Guys, naomba mnitapie. I need 20, 25 likes. Follow me if you have not followed me. Mimi nilikataa. Shogangu alinyoa makwapa yake, akanyoa hapa na mbele, akaacha suruali. Ulituambia 2024. Thank you so much if you are remembering. Thank you. Niliweka hiyo story kwa YouTube. Niliweka hiyo story kwa YouTube. Thank you for the roses. Niliweka kwa YouTube. You guys unaita ikiwa mchezo. Mimi sikunyoa kwa sababu niliangalia hizo masuruari, nikaangalia venye anasema na nikaangalia weather. Mimi nikakimbia kwa ule mwenye alituleta na tuktuk, nikamwambia mimi shoga yangu, nikajifanya naongea kwa simu, nikamwambia mimi siwezi kufanya venye amefanya. Ule msichana alijinyoa, nakwambia mpaka leo hii ule msichana hajawahi kuzaa. Alipata bwana tajiri, lakini ule msichana hazai. Kila marriage anaingia wanataka mtoto. Venye nilikuwa naenda kwa village, tulikuwa Mombasa. Venye nilikuwa naenda kwa village, aliniambia Gigi, sizai. Akaniadizia hiyo siku, aliniadizia na nikakuja nikaadizia watu live, nikamwambia mnaona ule rafiki yangu, huyo rafiki yangu tumetoka na yeye mbali, tumekula na yeye raha na shida tukitafuta miela. Huyu rafiki yangu huyu tukaenda kwa mganga akanyoa makwapa. Mimi nilikata pesa za haraka, tamaa ni mbaya. Guys, kwenda kwa mganga Ni vitu vya kawaida, but unaenda kwa mganga kusema nini? Kuna watu wanaenda kwa mganga kusema nataka Gigi afe, nataka Gigi afanye nini. Protect yourself. Shoga yangu azai mpaka leo hii. Ametembea, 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 analia, analia, anataka mtoto. Alipata bwana Mwarabu mwenye hela zake, hapeani mtoto. Alipata ilikuwa sijui South Africa, alikuwa tajiri, hapati mtoto. Anatembea, anatembea, miaka ndio hiyo inaenda, inakataa, apati mtoto. Na si ati alizaliwa haezi zaa. Huu ni mtu mpaka anaishika mimba ikatoka. Wewe, it's not even funny, I swear to God. Mimi ndio nije hapa hivi nianze kuchukia watu. Si tulikuwa tumerogwangu hapa TikTok hapa. Kuna watu wenye uwezi waroga, kuna watu wenye wanajitembelea, kuna wewe. Ni nini yenye Cindy alikuwa anakosa mpaka aende kwa mganga kwa Amali? Tujisemezane ukweli. Kama ni kupendwa, anapendwa na watu naturally. Alafu hivi nyota yake ikipotea, mtaanza kusema Bosskhan amechukua nyota yake, si ndio? Watu wenyewe ndio wanaenda wanajaribia vitu vyao. Sasa mwenyewe amekataa kulipa Amali. Hai Cinderella, mwenyewe ndiye amekataa kulipa Amali, si ndio? Alafu vitu vyake vikienda vibaya, mtaanza kusema Bosskhan amechukua nyota ya Cindy, au? Naulizia tu. Hello. Mimi nilikuwa nataka nimpate Amali anieleze jinsi yenye mtu anaenda kwa mganga anakufanyia ati mwanaume akupende. Sasa hivi mmegundua hapa TikTok stori za kuja unaonyeshana watu achievement zako. Stori za kuja unaonyeshana watu achievement zako. Stori za kuja unaonyeshana watu achievement zako. Mi kwanza I need to be careful with people. Mnaona mimi sipendangi kukutana na watu. Juu mtu anakuchota tu nyayo zako za miguu. Aenda anakuroga. Unarogeka. Kwanza mtu akitaka kukuroga, anakuroga na majina zako kamili. Mganga anataka jina yako ya ukweli. Hakuna vile utaambia mganga atunaitwa Rose Masi. Mganga anataka jina yako ya ukweli. Your surname. Imagine. Guys, let us stop to 30. Follow me. Okay, waganga wapo, wanafanya kazi, wapo. But unatakaje kwenda kwa mganga when you know that you not pay bill ya mganga? Cindy atalipa pesa za Amal. Amal amesema Cindy utalipa pesa zangu, bure utanitafuta. Amal alitumia pesa za kutoka Mombasa mpaka kwenda huko kwao kutafuta babu. Wanawake wenzenyu wakiroga wanaume matajiri, nyinyi mnaenda kuroga wanaume maskini. Instead uambie mtu naomba unipe nyota nipate mwanaume tajiri, wewe unaenda tunaenda kuroga mwanaume mwenye But you know these days, me by the way, wacheni niwaambie, me I'm super proud of Cindy. Niulizeni kwa sababu gani niko super proud ya Cindy. Do you know guys that I'm super proud of that lady? Muniulizeni why niwaambie. Mniulize niwaambie jamani. Guys, let us stop to 30. Thank you. Naomba mnifollow, naomba mrepost the live, tap and repost the live and share the live tafadhali. Share the live, repost, follow me. Niko happy because Cindy a struggle kutafuta pesa ti. Anaenda kazi, anaonyesha watu wanunue product zake ama vitu vyenye anauza. Cindy anakaa na relax, watu wanamfanyia kazi, wanamletea pesa. I'm very happy for her and I'm super proud of her. That's number one. Number two, yani Cindy ni mwanamke ambaye ni tajiri, hafanyi kazi, anapata pesa na anaoa mwanaume. That's number two. Number three, kwanza amependa mwanaume ambaye hafanyi kazi, yeye ndiye analisha mwanaume, anamvisha, na yeye ndiye anaenda kulipa hata mari kwa kina mwanaume. I'm happy for. Yes. I'm super proud of her. You cannot compare yourself with Cindy. Cindy ameoa. Cindy hata ni yeye ataenda kulipa mahari. Cindy hawezi choka. Ataamka, atafungua live yake, atakaa chini na mtaleta pesa. Na mtalipa hiyo rent na mtaleta pesa kwa uzuri. I'm very proud of her. Very proud of her. My sister, keep it up. Na kama ni kwenda kuwaroga wale wenye umesema uende waroge, let me hope mimi siko kwa hiyo list. Let me hope siko kwa hiyo list yenye ati unasema watu wanakupiga vita. I'm not there. Let me hope I'm not on that list. Yes. Mganga atakwambia huyu ni shetani nyoka kubwa. Atakwambia huyu mrugu haumuwezi. Atakuadizia venye uwaga tunachoma kuku hata tukiwa wadogo, atakuadizia. Ndio unaona mimi mambo na urafiki urafiki na watu. Eti kuambia watu jina yangu. Eti kwa hiyo tabia si ya mzuri. Yani wewe, Cindy was doing well, very well. And by the way, here in TikTok, we need someone to push you to go far. Guys, naomba mnifollow. If you guys you remember sometimes back, Nyako alikuwa anapigonga vita na JB. Kumbe JB alikuwa anataka Grace ya Nyako. Aya, sasa saa hii wanampiga Bosskhan vita. Wanataka hiyo Grace ya Bosskhan. By the way, wacheni niwaambie, Bosskhan ni vile anakaa chini communication na watu. This is how I sit with you guys down na communicate na nyinyi. Guys, mimi si ati sina content. Mimi niko na content but mimi ni cartoon. Mimi napenda kuleta drama, napenda kuongelea watu kidogo, napenda niongelee business. Yani mimi sija stick na kitu hii moja. The all day I was not in live. I was focusing with my things, making sure that everything is okay. Nimeona before ifike saa fulani, wacha niongee na watu wangu kidogo, niwape time like maybe 1 hour, then when I'm done niende kazini nifanye kazi yangu nimalize. But wacha nikuambie hivi, mtakuja kwenda kufanya kitu. Kuna msichana mwingine alichukuliwa eti sijui anatafuta mganga, msichana akaenda kalishwa na maiti. Kama mjaisikia, kuna msichana fulani alienda kufanya ati kazi ya housemaid somewhere. Ule msichana akaenda akapewa kazi, na alipewa kazi na huyo mtu alimpea kazi, anasikia alikuwa Mwarabu. Mtoto watu mpaka leo hii alikufa. Alikuwa anaoshanga maiti, hiyo maiti ilikuwa inapeanga watu pesa. Watu wanafanya makazi huku nje guys. Mimi nimewaambia kweni kia mtu anaweza amua hata alale na mbwa juu ya pesa.
Kama mjawahi kusikia story ya mtoto fulani, kalikuwa katoto kadogo kakifanya kazi, anaambiwa anyonyeshe mpaka maiti, anaambiwa aoshe nini, ule msichana. Do you know what kind of trauma that you remain with it kuona such kind of things? Wewe badala ukae chini useme alhamdulillah, Mungu nisaidie. Mimi hata mimi nitawaambia ukweli bila kudanganya. Nyako alienda kwa mganga ndio unaona vitu vyake vilienda vibaya. Mwenyewe alijipeleka kwa mganga. Alafu hapa guys, because me I love people and they are telling me the truth. Do you know why people they don't love me? Because I always tell them the truth. Mimi na uongo mimi siendani. Mimi na uongo hatuendani. Mimi naongeanga ukweli. Mimi mpaka najitusingi. Mimi najiambianga mimi venye nakaa, jiangalieni venye nakaa. Mimi mwenyewe sura yangu imepauka, filter ndio inanisaidia. Matako sina inaanzia kwa mgongo. Vishepi yangu iko VZ, haha, havieleweki. Mimi najipasha mimi. People they want, why do you want to live the life that you cannot manage? Live your life simple and you'll go far. Simple life but legit, you'll thank me later. Utakuja kujikimbisha kimbisha hapa na vitu hapa hivi venye vitakuja kukukosti we mwenyewe, utakuja uone. Kwani mimi naogopa kuambia ukweli? Basi kama unataka vitu vya haraka, nenda kwa Illuminati. Enda ukatoe wazazi wako kafara, ama utoe mtu mwingine kafara upate pesa vya haraka haraka. Nenda juu, acha niwaambie, kwenda kwa mganga na kwenda kwa Illuminati there's no different. Kwa sababu pale sahi watu ukienda kuona wale watu wa kina God Love wanasema sisi ukitujoin sisi hautoi mtu, unachinja vimbuzi mbuzi. Wewe unaenda kwa mganga unachinja mbuzi, si uende tu kwa God Love akuingishe huko ukatoe makafara za mbuzi? Si muende tu. Everyone is rich. Everyone is rich. Narudia nikisema, wewe kufanya kazi from Monday to Monday haimaanishi wewe ni tajiri. Akili yako ndio utajiri. Ni wewe ukae chini uone 1 plus 1 ni ngapi? 2. Alafu nitafanya aje? Then you'll get the answer. Hizi speed yenye mnakimbishana nazo hapa TikTok, competition. Watu wengi hapa wanafanya mazingaumbwa. Watu wengi wanafanya vitu vya maajabu kwa sababu wanaona. Sasa acha niwaambie, coins za Bosskhan ndio zinafanya watu wanaenda kwa waganga. Coins za Bosskhan ndio zinafanya watu wanaenda kwa waganga. Hiyo ni number 1. Wivu. Mtu fulani amenunua gari, ati pia unataka gari. Hiyo gari ya Cindy ndio inafanya watu wanaenda kwa waganga. Hiyo ni number 2. Number 3, juu Cindy amehamia kwa mansion, watu wanaenda kwa waganga kutafuta kwa guys. Si utulie. Pole pole ndio mwendo. Haraka haraka ina baraka. And sometimes also kuchelewa chelewa si nzuri. Do your things properly. Eti mimi nimetoa 37,000 napea mganga. Akati mimi naweza enda kununua cinnamon, nikanunua maji ya chumvi, nikachukua ile perfume ile strong. Kuna ile perfume yenye mimi nauza. Hiyo perfume mimi najua, hiyo perfume inatoka Nigeria, hiyo perfume naijua hiyo. Hiyo perfume hiyo naijua. Vitu ni naturally. Kuna macandles unafaa ufanye. Kuna mimi nangesola. Lakini Amali upewa haki yako. Sioni makosa yote ya Amali. Cindy ndiye alitaka usaidizi, Cindy ndiye alifollow Amali. So Cindy lipa deni. Cindy lipa deni. Hapa ndio unaona ukikuwa na vitu zako funga mdomo. Emma, I've seen you. How are you? Ukiwa na shughuli zako 1 2 3, funga mdomo. Naomba watu 10 mnifollow. Naomba watu 10 mwende mlike video zangu, watu 10 mshare the live. Thank you so much guys. Hata simtumia hata vigift jamani, mnitupie hiyo garali. Hata mimi sijaweka life goal jamani. Guys, Let me be open to you guys. Ukiona vitu zako haziendi vizuri, naomba mnisikize, mnitapie up to 40, up to 40. Thank you so much, my love. Up to 40. Ukiona vitu zako, hii guys naye mtap mshare the live, tuendelee nikiwaambia. I don't want to give you guys tips to tell you what you're supposed to do when you're not tapping for me, you're not sharing the live. Thank you so much. Thank you. Munitapie mshare the live niwaambie. Munitapie to share the live niwaambie na mwende mlike video za. Na siku hizi TikTok inatupostia video yenyewe. Mimi sijapost hizi video, naenda natoka live napata TikTok imenipostia postia live yangu. TikTok mimi sitaki mambo zenyu. Tuko 32 likes guys, mnifikishe 35 niwape story, munifollow, mlike video zangu. Si niwape story, niwape tips. Na uwaga nawaambia hizo vitu hapa. Nimebaki na elfu ngapi? Tuko 33. Twende nalo. Aya, na mshare live, wengine wa share live, wengine wa kitabu. Mimi hata sitaki kuongelea watu. I need to focus. Hiyo ndio nataka niwaambie. Mwenye atachukua hii achukue. And then guys, I have slimming tea, not slimming tea, niko na powder ambayo ina reduce body. It's only 1000. Naweka na zituma zikiwa pamoja. Thank you to those people wenye wamelipia, mlilipia nyuma, lakini nitaweka leo kwa gari itaenda. Kama still unataka kupress your order, just do it. 1000. Nitatuma na pesa zangu, but zikifika Nairobi penye zinaenda wewe ndio utalipia transport. Thank you. Nitakuwa nimeandika majina juu. Aya, sikizeni hapa guys vizuri. When you wake up in the morning, oh, tumefika 36. Guys, continue tapping up to 40. Guys, when you wake up in the morning, kitu ya kwanza ukiamka, vitu zako haziendi sawa, wacha kutafuta mganga. Unaweza enda kwa mganga, mimi sijakataza mtu asiende kwa mganga. Unaweza enda kwa mganga. But why don't you try this? Please. How many of you are you ready to listen to this what I'm going to tell you? Na shida zenyu zikifanya hamkuji kusema hapa Gigi imefanya. Ndio maana nitaenda kuleta ile kitu yenye nimeona mama fulani anafanya hivi. Ati is Gigi is going to travel in USA, alafu inafanya nganga ati you'll travel. Is Gigi going to, are you getting, can you get your sense? Mwanamke mzima, mwanaume mzima, umemea manyoa, hauna adabu, yani wewe unaibiwa tu ukiona ati is it going to travel nganga inafunguka, wewe unalipa 500. That lady, she's a business lady. Kwani yeye ni nani anafanya hiyo kitu hivi najifunga na kudanganya ati you'll travel? Listen to me. When you see your thing is not going well, hii tip nawapea nyinyi wote. Either unasikiza hausikizi, utaenda kufanya au ufanyi, try it and you'll thank me later. What you should do, chukua mkojo wako wa asubuhi before uongee na mtu yoyote. Hiyo mkojo wako ya asubuhi, hoshea uso. Say everything. Yes, hiyo makojo yenye unadharau ati huwezi chukua makojo. Kama unaweza enda huko chini kwa mtu mwanamke au mwanaume, so mkojo mwanaume, so mkojo yako wewe, watu wa sukari si wanakunywa? Mtu mwenye ako na blood pressure, mwenye ako na pressure si anakunywanga makojo? Mkojo ni dawa, shoga yangu, acha kujifanya hapa ati unashika mdomo wewe, koma ukikomanga dadangu. Take that morning urine, wash your face. You'll see. You'll thank me later. Ni vile hampendi kutumia vitu nacho nacho.
You guys, you don't want to use natural. Kuna kitu ambaye mimi najua, naijua, mimi naijua hiyo kitu inafukuza majini, inafukuza wachawi, inakuprotect at the same time, ni nzuri kwa vitu vingine vinakinga kinga watu. Vipo, sijaambia mtu mimi hapa. Wacheni niwaambie, Amal anaitisha pesa ya mafuta, Cindy anafaa alipe. Amal anafaa alipe sijui 24,000 ama ni pesa ngapi anafaa alipwe. Mganga ni kazi yake na haki yake mumpe. Vitu zako zinaenda vibaya, you're not moving well. Wacha nikuambie, kila mtu ako na nyota. Nyinyi sijui nyinyi mnataka nyota zenyu zing'are aje. Nani alikuambia watu wengi wakikuwatch ati hiyo ni nyota? Lolo, unasikia wimbo ya Farias? Thank you. Guys, nani alikuambia atukikuwa kama mimi naochiwa na watu 280 ati watu sasa nyota iliisha, nyota iliisha, una nyota? Who told you when many people they are watching me ni nyota? Unasikia wimbo ya Farias?
Yes, Gigi.
Nasema unasikia wimbo ya Farias? Mambo Gigi poa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.